Hatuna uwezo wa kumtibu. Tutoe wapi gharama ya milioni 5 mpaka milioni 6? Tuzitoe wapi sisi? Kila mtu atujua sisi ni maimamu, ni maduat, kazi zetu ni za da'wa za misikitini na madrasa. Kwa hivyo twaomba ushirikiano wa kila ambaye itamfikia klipu hii atusaidie katika kuweza kumtibu mtoto wetu kama huyu.
Ndugu zangu, wallahi ni kama mulivyosikia kutoka kwa ndugu zetu wote, na tumepata kuwasiliana na madokta India, na wao ndio wametoa gharama ya matibabu yote, gharama ambayo itachukua muda wa miezi 6 kwanza mtoto kukaa India ili aweze kutibiwa. Gharama yenyewe ndugu zangu ni milioni 5. Hivyo bila shaka kwa pamoja tunaweza, kama tutashirikiana, kuweza kufikia hiko kiwango na tukaweza kumtibu kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala mtoto wetu huu. Na letu zaidi sisi baada yote ni kumuomba Mwenyezi Mungu, ila labda kilichobaki ni kuwa mtajiuliza tutachangia vipi. Nafikiri kila kitu mtaona katika screen. Tutaweka paybill, tutaweka M-Pesa namba, na ukitaka taarifa zaidi ya hayo yote moja kwa moja unaweza kuwasiliana na baba yake mwenyewe, Imamu wa Masjid Baluchi, Imam Nizar, na utapata information. Maana kuna wengine labda hawatohitaji kutoa labda kupitia M-Pesa, atakwenda kumuona mwenyewe baba yake. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na nyinyi nyote mtakaoshirikiana pamoja nasi, Mwenyezi Mungu atawajaza kheri na atawekea katika mizani ya mema yenu, yauma la yanfa'u malun wala banun.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillah. Wa baada, tuko katika ofisi ya Sheikh Yusuf na kama unavyoona hapa ni mashehe watupu pamoja na daktari huyo. Hii yote ni kuonesha kwamba jambo ambalo tumeweza kukusanyika kwa ajili ya jambo hilo ni jambo muhimu. Ni jambo gani liliotukusanya insha Allah, Sheikh Yusuf?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Watazamaji wapendwa wanaofuatilizia channel yetu ya Abu Shuraim, tuko hapa leo na lilotuleta hasa pamoja na sote tuliokusanyika, Dr. Ashraf, ndugu yetu Imam Nizar, ndugu yetu Ustadh Badi, Sheikh Obo pamoja na Abu Shuraim, ni kwa ajili ya Imam wa Masjid Baluchi Sheikh Nizar kuhusu mtoto wake ambaye ni mtoto wetu sote, kafikwa au kapatwa na ugonjwa ambao labda dokta atakuja kutueleza. Imebidi kwa haraka sana tukusanyike kuzungumza na Waislamu wa hapa kwetu na wa dunia nzima, tuweze kusimama na ndugu yetu huyu ili tuweze kukamilisha kinachohitajika kwa ajili ya matibabu ya mtoto wetu huyu, tumpeleke India. Ningependa yeye mwenyewe Sheikh Nizar ajaribu kuzungumza na Waislamu na kueleza hasa ambalo tumeweza kukusanyika nalo hapa, na mtoto huyu kasibiwa na jambo gani. Labda ingekuwa bora zaidi mumsikilize ndugu yetu Imam Nizar. Shukran.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bila shaka tulioko hapa na walioko sehemu zote za dunia wamepata kujua kwa ufupi kilichotukusanya hapa, na lengo ni kwa ajili ya matibabu ya mtoto wangu. Ni mtoto wangu wa tano. Nimejaribu kwa muda wa mwezi mzima hivi kwenda mbio kufanya vipimo vya hapa na pale kwa msaada mkubwa na maelekezo wa Dr. Ashraf. Imefikia kwamba imebidi mtoto aondoshwe kwa ajili ya matibabu kwa sababu ya ugonjwa ambao kwamba matibabu yake wepesi wake ni kwa asafiri, nao ni ugonjwa wa leukemia. Sasa zaidi ataeleza ni dokta, kwa sababu yeye ndiye anaojua hatari ya ugonjwa uliompata mtoto wangu. Baada ya hapo, naomba Waislamu wa kila mahali wanisaidie katika hili, tumsaidie mtoto wetu ili aweze kupata matibabu kwa haraka. Shukran.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wassalin. Kwa majina mimi ni Dr. Ashraf na niko pale Kisima Health Facility.
Na imamu wetu Imam Nizar ni ndugu yangu. Tunashirikiana katika mambo mingi ya misikitini, na mtoto wake Muhammad Nizar mwenye umri wa miaka 3 alikuja kwangu clinic, ama aliletwa kwangu clinic kama wiki iliyopita, na alikuwa na matubwitubwi, yani lymph nodes zilikuwa zimejaa kwenye shingo, mkono na kwenye sehemu ya juu ya mapaja yake. Na vipimo tulifanya na tukaona mwanzo kuwa kuna dalili ya ugonjwa wa kansa ya damu ikiitwa leukemia. Tukapeleka vipimo vingine kupitia kwa pathologist wa Aga Khan Hospital. Kaangalia pia na wao wakafanya flow cytometry na wakahakikisha kuwa ni leukemia ambayo inajulikana kama acute lymphocytic leukemia. Hii ni aina ya kansa ya damu ambayo inaenea kwa haraka, na uzuri wake ni kuwa inatibika kwa, yani kuna uwezekano wa kutibika vizuri. Baada ya kugundua hivyo, nikampeleka ama nikamtuma huyu mtoto aonekane na daktari mahsus wa kansa, oncologist, anaitwa Dr. Abdurrahman Abud, mashallah maarufu, ambaye ni daktari mkubwa wa kansa Mombasa. Akamwangalia, akampima vizuri, na baada ya vipimo akahakikisha kweli ako na hiyo ugonjwa wa acute lymphocytic leukemia, na akatoa rai kuwa kwa matibabu bora ili apate kusaidika vizuri na shifaa yote kwa mikono ya Allah. Muhimu mtoto kama huyu aharakishwe, apelekwe India akapate matibabu huko. Kwa hivyo hali ni hiyo, na ni ugonjwa ambao unaweza kuenea. Kwa hivyo ili kuhofia isije ikazidi na kuenea zaidi, kila ikifanyika kwa haraka matibabu kama haya itakuwa bora zaidi. Kwa hivyo nawaomba kila mmoja ambaye ana uwezo wake wa vile anavyoweza, basi ndugu yetu Sheikh Nizar ambaye ni imamu wetu wa Masjid Baluchi amsaidie. Yeye ni ndugu yetu mhitaji wakati kama huu. Kwa hivyo tufanye kila namna ya kuweza ili tupate usaidizi. Shukran sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa baad. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa tumekusanyika katika ofisi ya Sheikh Yusuf Abdo na maneno yote meyasikia kutoka kwa Sheikh Yusuf Abdo, Sheikh Nizar na Dr. Ashraf, kiuhakika ni suala zima la kumsaidia mtoto wetu na kijana wetu, bali hata na shekhe wetu na ustadhi wetu. Ustadhi baada ya kupatikana na mtihani wa mtoto wake hana raha, na la kukosa raha hilo ni jambo kawaida kwa kila mzazi kuhusu mwanake, kwa pendo la mzazi kwa mtoto wake. Ndipo hata Mtume sallallahu alaihi wasallam miongoni mwa mambo manne aliyoyasema kuhusu mtoto kwa mzazi wake akasema, innal walada mahzanatun, kwamba mtoto huweza kumfanya mzazi akawa na huzuni. Leo kwa sauti tuliosikia kwa shekhe wetu Sheikh Nizari ni sauti ya huzuni kwa kuwa mtoto wake ni mgonjwa. Tusimameni kumsaidia ustadhi wetu, tusimameni kumsaidia mtoto wetu, na hili unalolifanya jua ya kwamba wajifanyia nafsi yako mwenyewe. Leo ni yeye, kesho ni wewe. Simama na Sheikh Nizari na mtoto wake, ili na Mola wako asimame na wewe na mtoto wako. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mingi yashaelezwa na shuyukh walioko hapa, Sheikh Yusuf akiwa ndio kiongozi wetu, tuko katika ofisi yake, na tukiwa na Sheikh Obo na Abu Shuraim na pia vile vile Dr. Ashraf. Zaidi tu mimi kama ammi wa mtoto huyo ambaye anaugua, ambaye imamu wa Baluchi Nizari ni mdogo wangu, ni natoa sauti yangu kuwaomba tena nyote ndugu zangu ambao mnatufuatilia katika klipu hii, twawaomba sapoti yenu ili tuweze kumfikisha katika matibabu mtoto wetu kama huyu, kwani hatuna uwezo wa kumtibu. Tutoe wapi gharama ya milioni 5 mpaka milioni 6? Tuzitoe wapi sisi? Kila mtu atujua sisi ni maimamu, ni maduat, kazi zetu ni za da'wa za misikitini na madrasa. Kwa hivyo twaomba ushirikiano wa kila ambaye itamfikia klipu hii atusaidie katika kuweza kumtibu mtoto wetu kama huyu. Shukran.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.